You, Betty. Your music and your ministry cannot be wiped by death. And you should never have left. Your gift in music gave hope to thousands and millions. How I wish you knew at the 11th hour how you uplifted their spirit. My friend, our adventure may have come to an end, but the memories we created, the life we shared will forever live on. Thank you for your unwavering support, laughter, joy, and friendship. God rest my best friend in eternal peace across the bridge. Till we meet again, hurũka ũhoro mũrata wakwa.
Kwa heshima kanisa tusimame.
Sema isiwe ni yangu tena iwe ni ya sisi zote. Tukimaliza hapo nitawaalika waimbaji watoke, wakuja hapa watoe tribute zao. Kwa hivyo ningewauliza wanakamati wote hawa DJ tupiwekee wimbo, na wale wote washirika wa kanisa la CFF, viongozi wetu wakiongozwa na His Excellency Governor wa Kiambu ambaye alikuwa ametutangulia, tengeneze microphone check, ambaye alikuwa ametutangulia, mama wa county, Mama Honorable Anne Wamuratha, mama mwasilizi wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege, na wale wote ambao ni viongozi wamekuja wakiongozwa na rafiki ya waimbaji na wasanii Honorable Moses Kuria na rafiki yetu Honorable Wamumbi. Tumekuja hapa sisi vile ambavyo tuko kwa sababu ya kusimama na familia ya mwenda zake Betty Bayo. Tangu Jumatatu iliyopita tumekuwa tulipopata habari ya kwamba tumeachwa na dada yetu, rafiki wetu, mama ambaye twampenda, hana makasiriko na mtu, na ni mama ambaye alipendwa na watu wote. Sisi tulikutana na tukaamini ya kwamba we have to give our sister a well celebrated send off, na tukawa tunakutana pande zote. Wale walikuwa wanakutana nyumbani kule kwa Bwana Tash na kwa Prophet Kanyari, na wale wengine tukiwa tunakutana Blue Spring. I was mandated to chair, but the coordination was all over. Hawa wako hapa ni wale ambao walikuwa wanapanga mipango yote. Tulijadiliana na tukasema ya kwamba lazima tutasimama na sisi zote. I may not be able to give thanks to each and everyone kwa sababu sisi zote tumesimama na tumesupport Betty Bayo. Lakini kadri na hayo yote, wale ambao walitangulia na wakasimama na sisi na tukapata support yao, tukianza na Rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais William Samoei Ruto, ambaye amesimama na sisi kwa njia kubwa. Makamu wa Rais Profesa Kithure Kindiki akasimama na sisi kwa njia kubwa, akipitia na ujumbe ukaletwa na mama wa kaunti ya Murang'a, na tukaendelea kupata ujumbe wengi ambao walisupport. Kiongozi wa DCP akatusupport kwa njia kubwa, tukasapotiwa na tukapewa ujumbe mwingi na tukaletewa support kubwa na mheshimiwa wengine wakiongozwa na Moses Kuria. Hao wote wametuletea ujumbe wao, tumekuja tukasimama na wao. Aliyekuwa rais, kiongozi na rafiki wa waimbaji, His Excellency The former President Uhuru Muigai wa Kenyatta alitumana na ujumbe wake na tukaupokea. Haya yote iko kwa wale ambao wako kwa groups na wako kwa tumeshakuwa tukitangaza. Kuna wengine wametoka na michango yao imeshakuwa ikipokelewa. Tunasema ni asante. Kadri na hayo tulikubaliana tutakuwa na memorial leo ambayo tulipewa makao haya na Bishop Wanderi na tunamshukuru sana. Tukakubaliana tutakuwa tunapea Betty Bayo send off ya mwisho siku ya Alhamisi, na tulipotafuta kiwanja kwa sababu tumeona hatuwezi tukatoshea, tulipata kiwanja kule Ndumberi Stadium, maana Betty Bayo ameshawahi simama hapo mara mingi na akaimba na amekuwa rafiki wa area hii, na tukapewa kupitia kwa Bishop Wanderi na Governor Kimani Wamatangi akahakikisha kwamba tumepata hiyo kiwanja. Tuwashukuru. Tukitoka hapo tukasema ya kwamba tutaenda kupumzisha dada yetu pale kwake na familia Mugumo Estate, na hiyo mipango yote tumeipanga. Sitaki kuongea mengi kwa sababu yote tangu last week tumekuwa tukiyanena na tukiyasema. Haya yote, kama kuna mtu ambaye amesimama na Betty Bayo, sio viongozi, sio nani, sio nani, ni sisi wote. Mwenye alikuwa anatoa kidogo tulikuwa tunapokea kama mwenye alikuwa anatoa kitu kikubwa. Mwenye alikuwa anatoa kitu kikubwa tulikuwa tunamweka kikapu kimoja na mwenye alikuwa anatoa kitu kidogo, na ili sisi sote tuwe pamoja. Tumejadiliana hapa na Sir James wakati tulikuwa tumetangaza hatakuwa na mikutano ingine kesho, lakini kwa sababu watu wengi wameandika wakasema they want to come and eulogize Betty the remaining 2 days. Tumeongea pale na Bwana Shah na Bwana Karangu na tukasema pale Blue Spring tutaendelea kukutana kesho na kesho kutwa, lakini on Wednesday kila mahali kule kwa Mzee Kanyari na kule kwa Bwana Tash, tuachie familia sasa ipumzike na ili ijipange na mambo yao. Kwa hivyo on Wednesday tafadhali wacheni familia ikae kwa nyumba ijipange kwa sababu ya Thursday. Na kwa hivyo na haya machache ambayo tuko nayo, ni vizuri kutangaza ya kwamba Mheshimiwa Governor His Excellency wa Kiambu County wakati alikuwa hapa, mmeona nikipatiwa bahasha na askofu, nimechungulia na nimehesabu na mchango wake wa 300,000 nimeupokea. Kwa hiyo wengine ambao wameshapitia, nimepokea zile zingine ambazo zimekuja, na Mheshimiwa Martha Karua ametupatia mchango wake wa 20,000, tumpigie makofi. Basi nataka kushukuru hawa kamati wote ambao wamekuja hapa, na niseme ya kwamba wale ambao ni mafans wote ambao hawakuweza kufika kule asubuhi, mlisikia kwamba our mom Lucy Wakujiri Evangelist alikuwa amehost Royce Kim, Jane Gashara na hao watatu na marafiki zetu wote wa Kameme walionyesha urafiki wao na Betty, ile mnatoanga kidogo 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 kidogo, and they gave this morning amounting to 300,000 this morning. Kwa hivyo sisi sote tunafurahi kwa sababu ya michango yenu. Sasa kwa hivyo kama wamesimama hapa, ningeuliza wasanii wote wakuje hapa so that tupeane tribute yetu. Then from there I will request Honorable Karangu mtumishi atakuja hapa atasoma, wasanii wote wakuje tusome tribute ya Shiro. Shiro amekuwa for the last 2 weeks akilia every day, all artists, na kama hatutashia wengine wanaweza simama hapa chini, tunaweza simama hapa chini. Kama kuna mwanadada tumeshikilia na mwanadada ambaye amelia machozi yake yote ya kutosha, tuendelee kumwombea, ni Shiro. Na jana nilimkemea sana nikamwambia, Shiro, tutazika Betty na wewe tutakuzika ukikosa kucheza. Because every time she was crying, she was crying, namwambia Dada yetu amepumzika. Sasa jipatie nguvu na ili na wewe uonyeshe ya kwamba amepumzika, lakini ni kama ushirikiano wao na Betty ulikuwa umeshikamana ya kutosha, ambayo ni ngumu kueleza. Kwa hivyo hao wote ni waimbaji, hatuwezi tukawapatia nyimbo kila mtu aimbe. Kama ni uwezo wetu wangeimba kila mtu wimbo wake, lakini hawa tumekuwa tukikutana nyumbani kwa mama, kwa Betty, na wale wengine walikuwa wanaenda Jiro na wale wengine Blue Spring, and we are proud of you. May God bless you so much. I want to be guided here. Bwana nani atasoma, atasimama hapa asome ya Shiro, ni Shiro mwenyewe anasoma. Thanks so much.
Dear friends, we have come together today to celebrate and remember the life of Betty Bayo, my cherished best friend. Betty was a person of immense kindness. Her presence in my life was a constant source of joy and laughter. Betty was more than a friend. As I write this tribute to my friend, my heart is hurt, wounded, and bleeding. Since you left to be with the Lord, I have been having sleepless nights. Food has become tasteless, and I do not know how to resume to my normal daily schedule. Your death has left me in disbelief. And I asked God so many questions because I never thought, not imagined, that one day you would have gone on a journey of no return. Your death was so soon, my friend. How do I tell you, rest in peace? It is not easy for me to say these words. When things were tough and you almost gave up, God gave me a burden to stand with you tirelessly, financially and emotionally. I was ready to do beyond this, to stand with you. I've seen you fight and win so many battles. And when you felt discouraged, I was there for you. And even now, I was prepared, just as we have been there for each other in times of desperate needs. But now, how do I say rest in peace, my friend? For 3 weeks, we have been in and out of hospital. But I did not see any indication of you going on a journey of no return. The only words I remember, and I will always remember, is that you kept telling me that we should spend more time together because we will miss each other so much when you will relocate to the USA. Every time you will miss me, you would threaten me by calling me and saying, Shiro, come. You will miss me when I will go to the US. Shiroka, you call miss muno ndathiĩ US. I did not know you would go forever. It is not well. My heart is in pain. My friend and my true. My friend, and true to your words, I am deeply missing you. I am missing you, my friend. God knows. God knows I love you. I loved you so much. You were my best friend. I always dreamt of us raising our children together until they were grown. I wanted to see you succeed. And I always wished you the best, the very best. I know we will meet again someday at the beautiful soul. And I will ask you all the questions I still have for you.
I carry the burden of your kids, Sky and Benny. I might not be able to fill the gap completely. And I cannot fit in your shoes, my friend, as their mother. But I promise to do my best for them. I will try hard, and I will try with humility, as God may give me the strength to check on them through their father, their daddy, and their shosho. I have known you as a strong lady. I have known you as a fighter. Why did you give up? Why did you close your eyes permanently? Why, my friend, why? I wish I knew you were going and going forever, because your word about how I will miss you when you will go to US are ringing in my head, in my mind. It is not easy for me, my friend. My heart is hurt, wounded, and bleeding. When will I stop crying? You died, bio. You died thinking that everyone hated you. You were traumatized by social media bullying and nices Majoragiake. You were the most trolled and bullied artist that I can recall. Even in your hospital bed, you were terrified that you would be mocked for your illness and suffering. I do hope that your children Sky and Victor and you will never go through the same pain you went through, my friend, in the social media and the society. All I hope so, if they will be kind for your children, for God's sake. My friend, how I wish you could open your eyes and see how people loved you. The country and the world is celebrating you, Betty. Your music and your ministry cannot be wiped by death. And you should never have left. Your gift in music gave hope to thousands and millions. How I wish you knew at the 11th hour how you uplifted their spirit. My friend, our adventure may have come to an end, but the memories we created, the life we shared will forever live on. Thank you for your unwavering support, laughter, joy, and friendship. God rest my best friend in eternal peace across the bridge. Till we meet again, hurũka ũhoro mũrata wakwa.
Kwa heshima kanisa tusimame. Dr. Sarah K tuine rwĩmbo rwake rugaga harĩa gacũmbĩrĩ. Aini othe mũikarĩte oro hau na Ngai nĩekũmũrathima. Bishop Ben, tondũ nake caitani amenyerete kũhutagia o njata, andũ othe mokire gũkũ nĩ njata. Ngwenda ũhoere andũ aya othe, uge ũtheri wao ndũkahora. Thank you, Bishop Ben.
Rekei tũhoe. Mwathani, ta ũrĩa ũtũraga muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mũrũguo Jesu Kristo. Nĩ tũkwenda kwaria tondũ thĩ ya kĩroho nĩ ĩiguaga. Life is spiritual. Na nĩ tũkwenda kuga Mwathani, maandĩko moigaga kĩmũrĩ kĩa mũndũ mwaganu nokĩo gĩkahorera nduma-inĩ. No maandĩko mangĩ makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũmundagia rũtambĩ rwakwa, na gũtirĩ hĩndĩ ngahorera nduma-inĩ. Nĩ tũkwenda kwaria ciugo ici Mwathani, tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩrĩa njata cianakũrĩra na ikoneka. Na nĩ tũkwenda Mwathani kũrigicĩria imũrĩ ici twamundĩrio nĩ Bishop mũthenya wa ũmũthĩ.
Atĩ Mwathani gũtirĩ mũndũ wĩ haha ũkahorera nduma-inĩ. Ngai wa matu-inĩ, na gũtirĩ mũndũ tawa wake ũgakana acoke akunĩkĩrio. We speak that all these people shall be set on a mountain top. Andũ aya mekũigwo irĩma igũrũ Mwathani, na tawa wao Ngai wa matu-inĩ nĩ ũkoneka. We want to disconnect ourselves from every sickness, from every accident that is meant to dim our light in the name of Jesus Christ. Na ciugo ici tũkwenda gũciaria, tawa ũyũ twakĩrio twawĩta tawa wa deliverance. Andũ aya me haha Mwathani nĩ megũtuĩka family deliverance, ministry deliverance in the name of Jesus Christ. O ũrĩa mũndũ wothe akĩrio kĩmũrĩ gĩake arocangarara harĩa hothe akoragwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke ũndũ ũyũ wambie immediately. Arĩa makaroka biacara-inĩ magathiĩ gũcangarara, arĩa magathiĩ cukuru magathiĩ gũcangarara, arĩa magathiĩ thabarĩ magathiĩ magĩcangararaga, arĩa marĩ ũteti-inĩ nĩ megũcangarara, arĩa tũrahunjia Mwathani nĩ tũgũcangarara, na tũtikũhorerio kĩmũrĩ gitũ. Ngai wa matu-inĩ, tondũ mũrimũ wa kansa nĩ ũrahoririe kĩmũrĩ kĩa Betty, nĩ atũrĩhĩra thirĩ ũcio ithuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bamĩrĩ yake ndĩkũhorerio kĩmũrĩ, ciana ciake itikũhorerio kĩmũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ta ũrĩa Jesu Kristo atuĩkire igongona rĩmwe itheru rĩega rĩarutirwo rĩkĩrĩkia, reke Mwathani thĩna ũyũ Ngai ũkinye mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Every fire consumes something. Tauga atĩ mwaki ũyũ nĩ ũgũconsume hinya wothe wa caitani na wĩra wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũkwenda kwarĩria thĩ ya caitani, tũmĩre gũtirĩ ũngĩ ũkuonwo, na tũkwenda kũ declare ta ũrĩa Isaia oigire.
Alilipaga yeye.
Askofu, naomba kidogo kwa heshima tusonge hapa mbele.
Ukitaka kununua niambie nikusaidie kununua. Redmi iko sawa.
Asanteni sana.
Nunua kama hiyo.
Kama uko na kando yako, hata kabla hujaiakisha, niinulie hivi.
Angalia hiyo picha. Ngiri 65.
Kama uko na kando, na tusimame tu, tusimame kwa heshima.
Fanya aje, fanya aje. Si uko na Google, si uko na kitu ya kusaini, sign, search.
Tusimame, tusimame, tusimame. Wale ambao wako mbali sana tukaribie kidogo, tukaribie.
Mimi nakwambia search Vivo V25.
Songa hivi kidogo. Ya, songa na kando yako, songa.
Ya tuko unaziona Vivo.
Thank you.
Wewe wacha wazimu. Ya tuko unaiziona Vivo.
Songa tu. Thank you so much. No ũcio wagwatia. Ndũkagwatie kando, ũkũgwatia wĩ wa mbere.
Sasa kama Vivo imeanguka sana hii, kuipata kwa duka hata 26 weka unachizi.
Agũkĩte na gĩbiriti kanitha. Tondũ gĩbiriti kĩrĩa kĩrakia kĩrĩ haha. Waruta tu. Thank you. Ndĩrenda ũrĩa ũtũhoragĩria matawa ma kanitha.
Huyu tu mzungu ni kama toko kina jamaa.
Sababu saa hii tuko sawa, azime hizi light.
Yaani iko na tumzungu. Ama ni yule anko Ragai anachomoka na gari.
Thank you. Zima zote. Ehe. Zima hata hiyo ingine. Ũguo mũkuona ndume ĩyo nĩguo famĩlĩ ya Betty ĩrona mũtũrĩre wao ũhana thaa ici tondũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wao. No nĩ ngwĩtĩkia Ngai Bishop Waneri ũkĩhoera famĩlĩ ĩno nĩgetha ũmakĩrie kando atĩ ndume ĩno ĩmakorete ndĩkamakora hĩndĩ ĩngĩ, na ruo rũrũ rũmakorete rũtikũmakora hĩndĩ ĩngĩ. Ũguo ũtanamba kũgwatia kando yaku na gĩtĩo kĩnene, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Ngai wĩtĩkĩre kũmahoera nĩgetha tũrĩkie.
Amen. Rekei tuhoere family. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku. Kiugo gĩaku nĩ kĩa ma, rĩrĩa wombire thĩ na yaihũire nduma, waugire o kiugo kĩmwe tu na gĩgĩũka gũkinyanĩra, atĩ reke kũgĩe ũtheri. Thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno ya Betty nĩ gũkoretwo na nduma ĩno ya gĩkuũ, no rĩu twaria twĩ kĩgongona-inĩ, Ngai mũthingu na mũtheru, na nĩ twauga tũrĩ ndungata ciaku Ngai na atungatĩri o hamwe na aini othe na atungati a mĩthemba yothe ona atongoria a bũrũri, twauga let there be light, reke kũgĩe ũtheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũtheri wa maũndũ matiganĩte, na bamĩrĩ ĩno ĩgacokwo nĩ nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia.
Kando ya mbere ĩkũgwatio nĩ Bishop Wanderi.
Agwatie ya mbere. Nawe DJ ũtwĩkĩrĩre rwĩmbo rwa Betty Maneno.
Rwĩmbo rũu rũkoragwo
Mũndũ ũrĩa wa mbere kidogo kidogo DJ, kidogo DJ, Bishop Wanderi tũrakũria na gĩtĩo ũgwatĩrie tax kando yake
Wacha uone vile moto itatambaa na ni kusambaziana.
na ũgwatĩrie Prophet Kanyari nĩ ngwatanĩro nao magwatĩrie agwatĩrio reke agwatĩrio nĩ Bishop
Si pale nje.
marĩ ngwatanĩro magwatĩrie ciana. Prophet Kanyari gwatĩria mwana, nawe Bishop Wanderi rĩu tũgwatĩrie Bishops.
Itakuwa nje.
Mam, gwatĩria acio angĩ me mwena ũcio.
Kila mtu na mshumaa kwenda nje.
Thank you so much. Twarĩkia kũgwatĩria family, Prophet Kanyari gwatĩria waheshimiwa acio me hau harĩ we. Twarĩkia ũguo rĩu we wana ũtheri harĩ we ũkagwatĩria mũndũ ũcio ũngĩ. Na tondũ ũtheri rĩu nĩ umĩte na gũkũ, ona arĩa mena kũrĩa thutha magũkuĩte ibiriti. Rĩu gwatanĩriai tondũ already menacio. Ĩhĩ twambe tũgwatie ithuothe.
Betty Bayo, mwanga wa sauti, mwamba wa imani. Ulitoka mbali, kiumbile cha imani. Kwenye nyimbo zako tukapata tumaini. Katika hali ngumu ulisimama thabiti, sauti yako ikajenga mioyo ya wengi. Na sasa tumejifunza kutoka kwako, umawapo imani kwa wimbo na sala. Leo tunakushangilia, malkia wa nyimbo, kwa upole na uaminifu ulifanya kazi. Betty Bayo, tuliua huzuni na weusi, ulitokeza safi miezi asubuhi. 10 Novemba 2025 ikiwa saa ya mwisho ya mwendo huu wa dunia, lakini nyimbo zako hazitawahi kusahaulika. Betty Bayo, mwanga wa sauti yetu, kwa mumeo, watoto wako tunwa pamoja nanyi. Urithi wako utaendelea kuangaza katika kizazi hiki na kizazi kinachokuja. Mama wa watoto, mpenzi wa mume, sisi wake kutakukumbuka daima. Safari yako ilijaa mapambano, lakini sasa umepumzika mikononi mwa mwamba. Katika hospitali ukiugua kwa msaada, ulikuwa imara hata ukitetea mshtuko. Lakini leo tunakuombea amani tele, kwa roho iliyotia nyimbo, kwa moyo.